Na wanasema ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Tunatumai ahadi ya Rais William Ruto itatekelezwa. Shukran sana Brian Ouma kwa taarifa hiyo. Kwingineko, makundi ya kijamii chini ya mtandao wa COS yametaka uchunguzi wa haraka, huru na wa wazi kuhusu madai ya hongo wakati wa mchakato wa kumwondoa madarakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, yakisema madai hayo yanahatarisha imani ya wananchi kwa bunge na taasisi za demokrasia nchini. Nimpishe sasa Edna Nerea atujuze zaidi.
Shinikizo linaongezeka la kutaka uchunguzi wa kuaminika kuhusu madai ya hongo wakati wa mchakato wa kumwondoa madarakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku makundi ya kijamii ya Pwani yakitaka wachunguzi kubaini ukweli na kuhakikisha wahusika wawajibishwe. Afisa wa kitengo cha majibu ya haraka wa Haki Afrika, Mathias Shipeta, alisema kuwa madai ya hongo yanayowahusisha wabunge yanahitaji uchunguzi huru, akiyataka mashirika ya kupambana na ufisadi kubaini ukweli na kuhakikisha waliohusika wawajibishwe.
The Office of the Director of Public Prosecutions to take swift action or legal action or even conduct investigations to uncover sufficient evidence of criminal conduct. Number three, the Parliamentary Service Commission and the Parliamentary Powers and Privileges Committee to institute internal accountability mechanisms, review the conduct of members implicated by the allegations, and strengthen safeguards to protect the integrity of the parliamentary proceedings.
Makundi ya kijamii yaliwataka viongozi waliodai kuwa kulikuwa na hongo kuwasilisha ushahidi kwa wachunguzi, kuepuka kuligeuza suala hilo kuwa la kisiasa na kuacha sheria ifuate mkondo wake, yakionya kuwa madai ya mara kwa mara ya ufisadi yanaendelea kudhoofisha imani ya wananchi katika uongozi.
All legislators and public officials who have publicly alleged that the existence of bribery to immediately cooperate with investigators by recording formal statements and submitting any documentary, electronic, financial or testimonial evidence.
Na ni uchungu sana, uchungu kuona kwamba waheshimiwa wenye sisi Wakenya tumewachagua kwenda kututetea haki zetu, hao ndo wa kwanza kuchukua hongo. Na hii iwe funzo kwa sisi wananchi, come next year 2027 tuchague viongozi ambao wanaenda kutetea haki, si viongozi ambao wako wa kwanza kuchukua hongo.
Madai ya hongo katika mchakato wa kumbandua Gachagua yamekuwa yakitolewa katika midahalo ya kisiasa na kutia dola la shaka utendakazi wa bunge la kitaifa na seneti, kwani maadili yanashinikizwa na kipengele cha 6 katika katiba ya Kenya kama kiungo hitajika kwa kiongozi wa kitaifa.
Kwa kweli sisi kama wananchi tumeghadhabishwa, na tungeomba wale wabunge wote ambao walipokea hizi pesa waende katika maeneo bunge yao na wakaelezee watu wao kwa nini wao walichukua hizi pesa, nia gani waliokuwa nayo, na kwa nini hawa wabunge hawakuwaleta pamoja wananchi na kuwauliza kwamba wanamtaka Gachagua ama hawamtaki. Kwa nini wao kuchukua pesa kwa niaba yao peke yao bila ya kuhusisha jamii zile ambazo wanatoka katika maeneo bunge?
Sasa macho yameelekezwa kwa mashirika ya uchunguzi ili kubaini ukweli wa madai hayo na kuamua hatua za kisheria zitakazofuata endapo ushahidi uthibitisha makosa. Edna Nerea, Runinga ya KU.